Sasa hivi Zanzibar baada ya kupata 4.5% inapata 9%. Mambo mengi mengi sana Mama Samia ameyafanya. Sasa mimi yule mzee nilimshangaa, anazungumza vitu ambavyo hata havielewi, akae na wenzie.
Ebana, ni kualiki kutazama taarifa hii kuelekea hapa hapa visiwani Zanzibar. Kama bado huja subscribe, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe mwanafamilia yetu. Nimekusogezea story. Kama utakumbuka, hivi karibuni baraza la wazee la chama cha Chadema kwa hapa visiwani Zanzibar lilikutana sambamba na mambo mengine. Katika taarifa walioitoa ilionekana kutoa shutuma nzito kuzielekeza kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kufikia kusema kwamba hana msaada wote kwa Wazanzibari. Hilo limeweza kumfikia katibu wa itikadi na uenezi CCM Zanzibar Mbeto Hamis Mbeto, ambalo amewajibu vikali baraza hilo juu ya shutuma walizozitoa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sambamba na hayo, pia Mbeto amepata nafasi ya kueleza yale ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameyafanya hapa Zanzibar na anaendelea kufanywa katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba. Lakini kabla ya kumsikiliza Mbeto kile alichoeleza, tujikumbushe kwanza kusikiliza baadhi ya hoja ambazo ulizozungumza wazee wa baraza, wazee wa Chadema hapa Zanzibar.
Tunapenda kupelekea salamu Mama Samia kwamba umeshabainika Mama Samia.
Na mimi nilimsikia yule mzee kupitia baraza la wazee la Chadema pale Zanzibar, walikutana kwenye ukumbi gani sijui, akitoa shutuma dhidi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano. Labda mimi nataka nimwambie kwamba Mama Samia mchango wake ni mkubwa. Kwanza fahamu yule sio rais wa Zanzibar peke yake, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ana majukumu Tanzania nzima na raia wote wa Tanzania wanahitaji huduma yake. Labda niseme specific kwa kuwa amesema Zanzibar, mimi nimwambie tu, akisikia airport ya Pemba inajengwa Zanzibar, ili ipate fedha mikopo kimataifa, inahitaji kuna kitu kinachoitwa guarantee ya sovereignty state, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tayari Mama Samia alielekeza kwamba Zanzibar ipatiwe fedha za kujenga airport ya Pemba. Fedha zimeshapatikana, feasibility study imekamilika. Sasa hivi tuko hatua ya kulipa fidia, uwanja wa ndege wa kisasa wa kimataifa wa Pemba unajengwa. Hizi ni jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha Zanzibar kile ambacho unachokitaka inakipata kwa chukulia dhamana kimataifa. Lakini ukiacha uwanja wa ndege wa Pemba, tizama pia bandari nilokutajia, bandari ya Wete. Bandari ya Wete feasibility study ilifanywa na Wajerumani. Tayari serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya maelekezo ya Mama Samia imetoa kibali kwamba Zanzibar itafute fedha ili ijenge bandari ya Wete. Lakini kuna kitu kinachoitwa advance payment ya bandari kubwa kabisa ya kisasa ya Mangapwani ambayo inajengwa kule Bumbwini. Tayari tunasema 18% ya advance payment ya malipo ya wakandarasi watakaojenga bandari ile, tayari serikali ya Jamhuri ya Muungano imetoa guarantee hiyo. Ukiangalia barabara, mfano kuna barabara ya Chake Wete yenye zaidi ya bilioni 23 inayojengwa na kampuni ya Meko. Fedha zile ni mradi ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano imeidhinisha. Ukiacha hivyo, kuna barabara ya tunasema Tunguu Makunduchi. Yote ni jitihada za Mama Samia kuhakikisha maendeleo na ile keki ya Tanzania inagawanywa sawa sawa. Lakini ukiacha hivyo, kwenye ajira za Muungano tulikuwa na tatizo uwiano wa ajira za Muungano. Sasa hivi ile posha ni 22% katika ajira zote taasisi za Muungano ambazo mama ameelekeza Wazanzibari wenyewe basi wazitumie kupeleka vijana katika taasisi za Muungano. Lakini ukiacha hivyo, Mama Samia huyu huyu ameelekeza pia, zamani watumishi wa idara za Muungano walikuwa wakikata kwa zile kodi zao zinazokatwa zile zinaingia kwenye treasuries, hazina ya Jamhuri ya Muungano. Mama akasema hapana, hawa wanaishi Zanzibar, wanatumia facilities za Zanzibar. Kwa maana hiyo kodi za wafanyakazi wote unaojua wewe wa Muungano, majeshi, polisi, usalama, NIDA na idara nyingine ambazo wanaishi Zanzibar, wanafanyia vituo vyao vya Zanzibar, basi ile kodi ikikatwa inaingia kwenye mfuko mkuu wa hazina wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini pia kuna fedha nyingine mama kaelekeza, tunasema zile fedha za climate change, mabadiliko ya tabia nchi, zaidi ya bilioni 5 kuendea juu ambazo tayari zimeelekezwa. Na jana tu nilikutana na naibu waziri wa Muungano Mazingira Hamza Chilo Pemba kukagua zile fedha za miradi ambazo zinaendelea. Kwa maana hiyo, ukiacha hiyo, tulikuwa na juzi juzi tu Mama Samia alizindua miradi ya mawasiliano, minara ya mawasiliano kule Dodoma. Kulikuwa na minara mingi, takriban Zanzibar imepata robo ya minara yote ambayo ile ambayo Mama Samia alizindua pale Dodoma. Maana yake nini? Kuimarisha mawasiliano katika visiwa vya Unguja na Pemba. Kwa maana hiyo Zanzibar inastahiki sasa hivi kila kile gawio lake linalotakiwa lipate linaipata Zanzibar. Lakini chengine nikumalizia ambacho ni kikubwa zaidi. Tangu 64 tulikuwa tunasema tunapata support kama Tanzania, support ya kibajeti, misaada ya kibajeti katika bajeti zetu tulikuwa tunapata 4.5, asilimia 4.5. Mama Samia ameelekeza kutokana na mazingira yamebadilika, population imebadilika, sensa imeleta result. Sasa hivi Zanzibar baada ya kupata asilimia 4.5 inapata asilimia 9. Mambo mengi mengi sana Mama Samia ameyafanya. Sasa mimi yule mzee nilimshangaa, anazungumza vitu ambavyo hata havielewi, akae na wenzie. Mimi najua Salum Mwalimu muelewa sana, naibu katibu mkuu Zanzibar anajua haya mambo. Lakini chengine akashtumu swala la katiba mpya. Kwanza nataka nimwambie mchakato wa katiba mpya ni zao la CCM. Kama mnakumbuka, mchakato wa katiba mpya aliuanzisha Jakaya, alikuwa mwenyekiti wa chama, rais wa Jamhuri ya Muungano. Ikaundwa tume mpaka tulipofikia. Lakini wafahamu, rais yote anakuja na vipaumbele. Mama kwa mapenzi yake akaunda kikosi kazi, akaona sasa iko haja tuendelee na mazungumzo ya kuwa na katiba mpya. Lakini katiba mpya ni moja, maendeleo ya wananchi ni mbili. Hata Rais Magufuli aliusitisha kwanza, akasema ana kazi ambayo Watanzania wamemtuma na anataka afanyie. Kwa maana hiyo suala la katiba mpya asimshutumu Mama Samia. Mama Samia ana nia njema ya kuendeleza, na itakapofika wakati tutapata tu katiba mpya, kwa sababu nadhani prosesi zote zimekamilika. Tulienda katika bunge la katiba, tukabakia referendum. Sasa mama aliposema sawa, tunaendelea na mchakato, tupate mawazo mengine mbadala, sasa hilo ni kosa. Lakini akarukia chengine, sijui kiti cha Umoja wa Mataifa. Unajua kuna mtu ukiwa huvijui hivyo vitu unavyozungumza unakurupuka tu. Zanzibar 64 tulikubaliana na Tanganyika, tukasema tuwe na taifa moja, hatuwezi tukawa na vitu viwili kwenye Umoja wa Mataifa. Sawa, tukawa na sovereignty state ambayo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwenye muungano sio sababu wewe usifanye maendeleo. Kwa mfano, mimi nakwambieni kuna nchi kama waliotawala Uingereza, kuna nchi inaitwa Scotland. Scotland si mwanachama wa Umoja wa Mataifa, lakini wana uchumi mkubwa, wana maisha mazuri. Lakini kuna nchi inaitwa Hong Kong. Sote tunakimbilia kwenda kufanya business Hong Kong. Wala haina. Sasa wasiwadanganye wananchi kama kuwa na kitu Umoja wa Mataifa ndio kuwa labda na maendeleo. Kuna nchi inaitwa Macau, kisiwa huko huko China. Lakini kuna kisiwa kinaitwa Taiwan, kina nguvu za kijeshi, kina nguvu za kiuchumi. Lakini tuna jumuiya hiyo ya nchi za Kiarabu, Dubai hao wanataka kuja kuwekeza. It's not sovereign state, lakini itazame Dubai. Tunakwenda Dubai, ina uchumi mkubwa. La msingi ningelimtaka tu yule mzee anajiita mzee wa Chadema kwamba ahimize watu tufanye kazi, tulipe kodi, tujenge nchi yetu. Kwa maana hiyo Mama Samia mchango wake ni mkubwa mno, na tukiendelea kuyasema hapo katika kila sekta hatuwezi kuyamaliza. Kila siku kuna mgao huu sasa hivi wa mambo ya simu haya. Zanzibar inapata zaidi ya bilioni 21 kila mwaka, mgao wake, ile dividend, gawio lake katika mawasiliano haya yanapita katika Jamhuri ya Muungano. Sasa yote yeye hajui, lakini Mama Samia juzi tu karuhusu fedha, tumejenga yani vituo vya polisi vya kisasa. Nendeni pale Mahonda, utakikuta jengo zuri tu la kituo cha polisi cha Mahonda. Sasa yeye afahamu, lakini akitaka kuuliza.